Bwana Gwajima, mimi nimeshasema sana, nilikuita sana na nikakuonya sana, hukunisikia. Sasa basi, mimi nimenawa michanga, damu yako nimenawa michanga, sio maji, nimenawa michanga. Damu yako nimenawa michanga, sio maji, nimenawa michanga. Damu yako itakuwa kichwani mwako mwenyewe. Yaani lawama mimi na wewe zimeshaisha. Litakalokupata, yatakayokupata utajua wewe. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kuhusu Gwajima. Amen. Ile habari ambayo niliongea kwa ufupi kwamba kuna mtu Mungu ananionyesha anajifanya ni Nabii Musa, akijiita ni Nabii Musa. Sawa. Mungu amenionyesha. Huyo mtu si mwingine ni Gwajima. Anataka kuharibu kusudi la Mungu kwa kujipenyeza, kujifanya yeye ndo Nabii Musa. Sawa. Na nilishasema hivi, Mr. Gwajima, Mr. Askofu, kwa sababu ulikataa kusikia katika kile ambacho Mungu ameagiza, hakuna jambo lolote ambalo ulishafanya na wala uliwahi kulifanya. Sawa. Hayo ni makosa. Kwa hiyo nikakwambia kila utakachokifanya utakuwa unajiongezea matatizo, kwa sababu wakati unakataa kuja kunisikiliza, kuna akili ulikuwa nayo wewe na kuna mawazo uko nayo wewe ya kufanya. Kwa mimi ninajua kila unachokiwaza na kile unachotaka kukifanya na kile unachokipanga. Mimi nafahamu, japo siwezi nikaviongea vyote kwa sababu ni mambo yako binafsi. Lakini kifupi tunaweza kukwambia yoyote unayoyapanga hayatakusaidia kwa sababu utakuwa unaharibu. Yaani wewe, kwa sababu kile jambo limeshapita, haliko tena kwako. Kwa hiyo utakachofanya wewe ni kuharibu. Yaani wewe utakuwa unajaribia mwenyewe. Kila hatua unaofikiri kama Mama Samia, si nilikwambia amekuzuia wewe, amemzuia Lissu na mimi ninamzuia. Si umeona ambaye amempata eh? Kwa sababu na yeye hakunisikiliza. Na yeye amefanya nini? Amepigwa. Si umeona eh? Kila anachokifanya ni rubbish. Na ndio na wewe uko katika mfumo huo huo. Chochote utakachokifanya ni unaharibu, na utazidi kupigwa na utazidi kupotea. Kama ulikuwa unataka hiyo nafasi, basi ungesikia kile ambacho Mungu amesema, lakini hukusikia. Unataka uende kwa njia zako. Hicho kitu nafikiri unaweza kukaa kwa njia kwa nguvu zako. Unajua mimi nimepambana na mangapi? Nimejinyima vingapi? Nimefanya vingapi kwa ajili ya Watanzania wote? Kwa ajili ya nafasi. Nimeacha shughuli zangu, Mungu ananiambia niache kila kitu kwa ajili ya kupigania hiyo sehemu, kwa ajili ya Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu tuliyemuita amekataa. Kila tunayemuita hatusikilizi. Kutokutusikiliza kwenu ndio kunasababisha sisi tunaingia kwenye matatizo. Kutokutii kwenu na dharau zenu ndio kunasababisha sisi tunaingia kwenye matatizo. Na nikasema utasababisha matatizo, umesababisha kwenye kanisa lako, umesababisha na mengine yanaendelea. Umeona? Kwa sababu Mungu atatumia kipigo kikubwa sana ili mpaka watu wakubali kwamba ni Nabii Musa. Lakini wewe ambaye ulishaandaliwa muda mrefu ulikataa. Umeona? Sababu ilikuwa ni rahisi tu watu kukukubali, lakini ukakataa. Mungu inabidi amuinue yule mnyonge aliye chini zaidi. Sasa anainuliwa kwa nguvu zote na kwa mapigo yote yasingekuwepo. Ukatengeneza njia za kutaka nini? Mambo ya kutengeneza. Ulivyokuja kuongelea watekaji, pointi kubwa ilikuwa ni kutafuta kodi ili uhamishe imani watu, uhamishe imani kwako badala ya Lissu. Na tukakwambia huo mchezo unaotaka kufanya na unaona kilichokukuta. Kanisa likafungwa, kila kitu kikaribika.
Na mimi nimeona, yaani mimi naona kila kitu. Yaani mtu anayekuja kunitinga au kuniletea mablanda blanda, nakuwa namuona vizuri tu. Niseme tu Bwana Gwajima, mimi nimeshasema sana, nilikuita sana na nikakuonya sana hukunisikia. Sasa basi, mimi nimenawa michanga, damu yako nimenawa michanga, sio maji, nimenawa michanga. Damu yako nimenawa michanga, sio maji, nimenawa michanga. Damu yako itakuwa kichwani mwako mwenyewe. Yaani lawama mimi na wewe limeshaisha. Litakalokupata, yatakayokupata utajua wewe. Na sio wewe tu, yaani uko nimeona kabisa wewe na baadhi ya watu ambao mnataka kutengeneza mazingira kwamba wewe ni Nabii Musa. Maanake upo tayari unataka kuziba ile kusudi la Mungu. Wakati Mungu aliwaita mje, mimi nifanye kazi ya kutengeneza njia, nyinyi mkae, tushirikiane kufanya kazi ya Mungu. Mkakataa na bado mnaendelea kukataa, alafu kuonesha jeuri kwamba mmenikataa, mnataka mjipeleke mbio, ujiite, yani ujiite kwamba wewe ndio Nabii Musa. Ukumbuke malaika wa kiti cha enzi au Mungu mwenyewe wa kiti cha enzi anayetawala kwenye viti ameshaamuru mimi nikae, na nimeshakaa na kiti natembea nacho. Sawa. Sijui nyinyi mtakalia nini. Amen. Kwa hiyo hayo maono ninayoongea ndio hayo, kwamba kuna mtu anayekuja kujiinua, kujiita yeye ndio Nabii Musa, kutafuta pointi, kutafuta kiki kwa sababu ya umaarufu wake, watu wafanye nini? Watu waweze kumwamini kwamba yeye ndio Nabii Musa, kama alivyofanya Tengwa, akapotosha watu kuhusu sanduku la agano, watu wakawafuata kule. Sisi huduma hii hapa inahitaji gharama nyingi kuendesha huduma hii. Tunapata shida kuendesha huduma. Mungu anakuambia nenda huku, nenda huku, huna hela, huna nauli, huna nini, utakula nini? Hivi mimi nimekaa hapa mjumbe wa agano, alafu nitoke hapa niende nikafanye vibarua, niende nikatafute kazi ya vibarua. Hiyo kazi ya Mungu naifanya saa ngapi? Utulivu wa kukaa na Mungu na kuzungumza na Mungu naufanya saa ngapi? Nimeacha kazi, mshahara wa mzuri, mshahara milioni kwa ajili ya Mungu. Alafu wanatokea watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Kwa nini wasipigwe? Amen. Kwa sababu mnasababisha vitu vinakuwa vigumu kwa sababu ya tamaa. Watu wote wanaotaka kukaa hapo ambao hawataki kumsikiliza Nabii Musa mjumbe wa agano, wana tamaa ya pesa na mali. Unajua tukimsikiza yule mlokole yule nabii, atatuletea mambo ya Mungu Mungu hapo, upigaji utakuwa hakuna. Ndio maana wanapita hivi. Wote waliomkataa Yesu wanamkataa Yesu kwa sababu ya kutaka kufuga majini wapate hela. Ndivyo ilivyo. Amen. Kwa mimi ujumbe wangu ni huo kwa Mr. Gwajima. Nakumbuka yale maono nilisema, nilimuona Gwajima anatafuta mkono wa Mungu muokoe. Maana mimi nilikuwa natembea kwa pole pole, yeye akapita akanipita spidi kufuata mkono wa Mungu. Nakumbuka yale maono nilikwambia, ila nimeyablock. Unajua ni nini? Ndio hichi ninachokiongea sasa hivi. Kutaka yeye ndo aonekane kwamba yeye ndo Nabii Musa. Lakini hilo halitafanikiwa, halitafanyika. Nakumbuka yale maono nilikwambia. Watu wanajiuliza haya yote ninayoongea, ninaongea kwa sababu gani au kwa ujasiri gani? Sio kwamba hawajafanya majaribio ya utekaji, sio kwamba hawajafanya hivyo vitu vyote vya ajabu ajabu. Wameshafanya sana, lakini kwa sababu mkono wa Mungu huu juu yangu uko hapa. Ninamaanisha ninachokiongea, na ndio maana hawajafanikiwa kuzuia sauti ya Mungu. Lakini wewe ambao unataka kujiinua, jiinue na ujifanye kwamba wewe ndio Nabii Musa, uongee uone kitakachokupata. Kama ulivyojaribu kutaka kuongea kuhusu habari ya watekaji, umeona kitu ambacho kimetokea. Amen.
Sasa jiinue, na nikasema, na juzi nimeweza kusema kwamba wewe ambao unajiinua unataka kujifanya kwamba ni wewe, inuka na twende wote pamoja, alafu tuone utakapoishia. Amen. Mungu akubariki sana. Nimenawa lawama zenu, damu zenu nimeshanawa. Kitakachotokea, kitakachowakuta, msiseme mbona ilikuwa hivi. Haya yote nimesema muda mrefu, miaka miwili nyuma. Bwana, Bwana, umekataa kusikia, utakuwa hivi na hivi na hivi, na hayo yametokea na bado husikii, na bado unatafuta njia zako. Nimenawa lawama.